Jeshi la Iran limetangaza kwamba kasi na wigo wa mashambulizi dhidi ya maeneo ya maadui itazidi kuongezeka katika siku zinazofuata na kwa kutumia silaha hatari na nzito zilizopo katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Msemaji wa makao makuu ya Khatam al-Anbiya ametangaza kwamba kasi hiyo na wigo wa mashambulizi dhidi ya Israel na Marekani utazidi kuongezeka, na haya yanajiri wakati vikosi vya anga, vya majini na vya ardhini vikiwa tayari vimetekeleza mashambulizi kadhaa ya ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya malengo katika maeneo yanayokaliwa na kambi za kikanda za Marekani. Ongezeko lililopangwa la ukubwa wa mashambulizi katika nyanja nyingi, hewa, baharini na nchi kavu zitazidi kuongezeka zikilenga shabaha zinazohusiana na Marekani na maeneo yanayokaliwa. Kikosi cha jeshi la Iran kinahama kutoka kwa mashambulizi yaliyolengwa hadi kwa kampeni ya pamoja na iliyoenea zaidi. Uratibu wa jeshi la wanahewa la Iran, jeshi la wanamaji na jeshi la ardhini dhidi ya mitambo maalum ya Marekani na Israel unaonyesha mkakati wa kueneza malengo mengi ya tathmini ya jukwaa kwa pamoja. Kanali Ibrahim Zolfaghar, msemaji wa makao makuu ya Khatam al-Anbiya, anasema katika siku zijazo mchakato wa kushambulia Israel pamoja na maslahi ya Marekani utazidi kuwa mpana zaidi, zaidi na zaidi. Jeshi la wanahewa na jeshi la wanamaji wamelenga kituo cha anga cha Ramat David na tovuti ya rada ya Meron katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na kurusha ndege zisizokuwa na rubani. Ndege za jeshi la wanamaji zimelenga eneo la kupelekwa kwa magaidi kuwaua wanajeshi wa Kimarekani katika kambi ya Al-Adair nchini Kuwait. Jeshi la ardhini lilifanya shambulio la ndege zisizokuwa na rubani kwenye makao makuu ya kambi za Kimarekani huko Erbil nchini Iraq. Hata hivyo, kwa upande wake, naibu waziri wa mambo ya nje Majid Takht Ravanchi anasema Iran inajilinda huku mashambulizi ya kijeshi ya Marekani na Israel yakiendelea dhidi ya nchi hiyo, akionya kwamba Teheran itafanya chochote tuwezalo kulinda haki zetu na kulinda watu wetu. Matamshi hayo yanabainisha mvutano unaozidi kuongezeka kufuatia vita vya kichokozi vilivyoanzishwa na Marekani na Israel dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, huku Teheran ikiashiria kuwa itajibu kwa kujilinda. Ujumbe wetu kwa kila mtu anayesikiliza ni kwamba tunajilinda. Vita vimewekwa juu yetu na tuna kila haki ya kujilinda. Vita hivi havikuwa chaguo letu, ni vita vya chaguo kwa serikali ya Marekani na utawala wa Israel. Tuko katika hali ya kujilinda na tunachozingatia ni kujilinda na kujilinda. Aliongeza kuwa hakuna ujumbe wowote ambao umebadilishana na Washington tangu mashambulizi yaanze. Takht Ravanchi alikataa madai ya mjumbe wa Marekani Steve Witkoff ambaye alidai wapatanishi wa Iran walijigamba kuhusu kukwepa usimamizi na kufikiri uwezo wa kuzalisha silaha za nyuklia. Hatukuwa tukijivunia, tulikuwa tukielezea mafanikio yetu ya kisayansi. Alisema kuwa Witkoff amepotosha mijadala wakati wa mazungumzo ya hivi majuzi. Katika kujibu hujuma za Marekani na Israel dhidi ya Iran, vikosi vya jeshi la majini na anga vya IRGC na jeshi la taifa la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran vimeanzisha mashambulizi makubwa ya makombora dhidi ya mali za Marekani katika nchi za kieneo na katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israel tangu mwishoni mwa juma. Kuongezeka kwa mashambulizi ya Iran kumeifanya Washington kufunga balozi zake na kuwataka Wamarekani kulikimbia eneo hilo la Mashariki ya Kati, licha ya kwamba hakuna ndege za moja kwa moja zenye kuweza kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine ama nchi nyingine. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein.